Kurudi Tanzania, ndugu yetu Claudia, tumeona pale ukabadilisha jezi kabisa.
Ndio.
Ukabadilisha jezi hapo ukavaa uzi wa Yanga na kuna maneno pale chombeza chombeza ukaweka pale, bwana jezi zao silikuwa na nini na nini.
Ndio.
Kunaonekana kabisa shabiki wa Yanga kindaki kindaki.
Ndio. Mimi nikwambie ukweli ndugu mtangazaji. Mimi nimeanza kuishabikia Yanga toka hata hawa ambao wapo sasa hivi kwenye Yanga hawajulikani. Na sisi kipindi kile nakumbuka kulikuwa kuna timu kabisa ya Bongo Movie Yanga na timu ya Bongo Movie Simba. Kipindi hicho Leaders Club ilikuwa inapigwa kandanda hapo si la kitoto. Timu ya Bongo Movie Simba na timu ya Bongo Movie Yanga. Na mimi kwa kipindi kile namshukuru Mungu sana, nilikuwa ni mtu mmoja ambaye wa vichekesho, sio kama sasa hivi nilivyo. Sasa hivi kidogo mwili nimejaribu kumaintain vizuri, yani mwili wangu nimeupunguza. Sasa kipindi kile nilikuwa pandikizi la mtu kidogo mnene mnene hivi, tumbo tumbo kama vile unavyomuona ndugu yangu China au jamaa fulani, sitaki kumtaja jina lake. Sasa ilikuwa ile tumbo langu ni kubwa, alafu kidogo mwili umejaa kidogo, alafu nacheza beki namba 3. Kaka, hiyo kitu siisahau, tulivyokuwa tumecheza mechi ilikuwa Bongo Flava, na hii ilikuwa sio mambo ya Yanga, lakini na hicho kipande kimetembea sana kwa waandishi wa habari kwenye magazeti, ilikuwa ni Bongo Flava na Bongo Movie. Alikiba alikuwa ndo yeye anachezea Bongo Flava. Kwa Alikiba alikuwa anataka kuja kufunga kaka. Basi ilipigwa picha mpaka kwenye gazeti, nakumbuka iliwahi kutoka ile, nilikuwa nikamchukua ile moja kwa moja. Sasa Alikiba alivyokuwa ni mwepesi akaruka ile. Mimi nikaenda mzima mzima na ubonge wangu chini buf. Alikiba akaenda akatufunga. Na nakumbuka ile game tulifungwa na Bongo Flava ile, nakumbuka kama sio tulifunga au tulidraw, ilikuwa wametufunga goli moja. Kitu kama hivi ya. Kwa hiyo ile mambo ya mpira na ule ushabiki wa Yanga Yanga, tena ilikuwa ni ule uyanga uyanga ukweli ukweli sasa ule yani. Hata ile kuna sijui mambo ya kusema sijui umesema umefanya hivi umefanya hivi, ilikuwa ina ile Yanga damu kweli kweli. Kwa ule ushabiki wangu wa Yanga watu sijui wakaona Mjomba Cloud naye sasa hivi anashabikia Yanga. Hapana, ni siku nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza tunapiga.
Okay.
Tunapiga vizuri sana tu. Wao wenzetu wajiandae mkawa kula. Hakuna Yanga, hakuna Simba, hakuna Azam, hakuna Mtibwa, hakuna sijui nani nani, tunacharaza mapema sana. Ukitaka kuwa na pressure ya mapema nchi hii, pendelea timu nyingine ambayo sio Yanga. Hiyo pressure yako itakupata kwa haraka sana. Lakini ukitaka ile relax ya moyo wako, uenjoy, usiwe na pressure, basi washabikia Yanga tu katika maisha yako. Na mimi nawashauri watu, tujaeni siku ya mwananchi pale. Wao wakisema kwamba sijui hii timu ya hivi ya hivi, lakini mwisho wa siku Yanga ni mpango mzima. Yes.
Wewe ni shabiki, kuna wengine wanasemaga kuna shabiki yule kindakindaki, shabiki lialia. Yanga ikipata matokeo mabaya, wewe ni shabiki ambaye unaweza kurudi nyumbani usiongee na familia ukawa tu mkali mkali. Hiyo kwako vipi?
Na ndio maana nikawa nimezungumza mapema kwamba unapokuwa unapendelea timu zenye kutia shaka shaka ndio utakuwa unajikuwa na wasiwasi. Mimi sidhani kama timu ya Yanga imeweza kuwatia watu majonzi kwa hasa hii misimu ya miaka 5 6 hii iliyopita. Na mimi sio napendelea mpira, lakini sitaki ule mpira uniteke mpaka nijiue au nifike nyumbani nisimpe huduma mama au nisitoe ushirikiano kwa watoto au marafiki majirani. Hapana. Mimi ni shabiki kindakindaki, lakini kuna mpira na kuna maisha baada ya mpira.
Okay. Tupata baadhi ya comment, watu wamekuwa kusifia sana, wanasema Cloud mkarimu sana, mtu wa watu, vipi maisha yako na uishi nyumbani na majirani zako?
Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pamoja na yote mimi na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu huwezi ukamdharau binadamu mwenzako kwa hali yoyote. Awe ana kipato hana kipato, maisha ya chini duni. Na hata mimi si hapa tu, hata huko katika manchi ya watu mimi naishi vizuri sana na watu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa hata nikiwa kazini nimejizolea marafiki wengi sana, kwa sababu mimi ni mcheshi kidogo, lakini sipendi kuzungumza vitu vya ambavyo havina maana. Napenda sana nikikaa na wenzangu tunajaribu kuzungumza vitu vigumu vile ambavyo vya kufikiria maendeleo zaidi. Na vile vile ni mtu sana, sina kipato kikubwa, lakini ninapokuwa nakuwa na kidogo kupata zile kutoa sadaka zile za kila Ijumaa, hata watoto kuwanunulia vibiskuti, vipipi vipi kidogo, huwa nafanya hata nikiwa kule natuma huko nyumbani, wanatuma kwenye misikiti, wanatuma kwenye madrasa ili kusaidia saidia. Na sio madrasa peke yake tu, mimi hata kanisa kaka nachangia.
Okay.
Imani haichagui dini shehe. Kabisa, saidia imani zote ili mradi wewe moyo wako umetulia. Kwa hiyo ina maana ule ukarimu wangu kwa watu, the more vile mimi mwenyewe nimeamua kujichuni kuwa hivyo yani. Usimdharau mtu wa aina yoyote. Watu wote sisi tuko sawa katika maumbile ya mwanadamu.
Ushawahi kumsaidia mtu barabarani ukiwa na drive ukakutana na mtu ukaguswa kama kumsaidia?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Yani siwezi kutaja kwa detail zaidi, lakini ni wengi sana kwamba kuwasaidia. Na sio kusaidia mtu tu, hata kama nakuta kitu ndani kimekaa barabarani ambacho kinaweza ikaleta disturb, pengine kama ni jiti ama ni kitu, basi ni mwepesi sana kufanya kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa. Unajua nayo kuna mchezo mmoja ambao tumezoea watu kuwa wanaufanya hapa nyumbani, nimegundua utakuta mtu mwingine kanunua chungwa ama ganda la ndizi, basi anakula tu alafu anatupa lile ganda. Si vizuri vitu kama vile. Mazingira kwanza unatakiwa ujitunze hata wewe mwenyewe. Na ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja nakumbuka anasema kwamba hii sijawahi kuizungumzia hapa Tanzania, niliwahi kuizungumzia Europe, na hapa leo naizungumza. Ukitaka kujua tabia ya mtu, chunguza wakati anapoamka, angalia kitanda chake. Na hiyo wewe nakupa ndugu mtangazaji na wote mnaonifuatilia, ukitaka kujua tabia ya mtu, chunguza kitanda chake wakati wa kuamka. Yaani akishakuamka tu mtu ndani, ukipata tu ile muda tu ametoka chumbani, ukiingia chumbani, ukikuta kitanda chake kiko faraga faraga, shuka liko kule, mto uko chini, nyanga nyanga, kafika mpaka anatoka ameenda kazini, kitanda kiko vile vile, elewa huyo mtu huyo hayuko sawa. Lakini ukitoka mtu ndani ukimkuta kitanda katandika vizuri, mwenyewe kaeka sawa, kapangilia mtu wake vizuri, elewa kama huyo mtu yuko makini. No matter what, awe mtu ameoa, ameolewa, haijalishi. Hata kitanda kile ukiweke sawa, mtu rudishia ile vizuri, basi unajua kama kweli huyo mtu smart na anajitambua. Usafi ni kitu muhimu kiongozi. Asante.
Ukiwa free wewe unapenda kufanya nini? Yaani ile muda wako kuspend unasema ni nipumzike, sasa mapumziko yako unapendeaga nini sasa?
Swala zuri sana sana kabisa. Mimi binafsi labda niseme kwa sasa, kwa sababu nikizungumza vitu vya nyuma itakuwa havipendezi, lakini kwa sasa napenda sana sehemu ambazo zimetulia, utulivu, sehemu kwenye miti miti vile, kusikia videnge ndege vinalia vile, alafu sometime nakaa napenda kuangalia vitu vigumu vigumu. Unajua mimi samani hata movie nazoziangalia sizo nazoziact. Napenda sana sometime nikipata muda wa kutulia naangalia movie zile za kutisha, wanaita horror movie. Napenda sana kuangalia movie za kutisha sana kabisa. Kwa hiyo sometime nikipata muda wa kutulia ndio nikae sehemu ile tulia tulia, kusikiliza sikiliza labda vile upepo unakwenda huku unarudi, kimya quiet, au naangalia movie. Saa moja moja sometime unavuta kijitabu naangalia. Sitaki kusema kama nasoma kila wakati, mimi sio msomi wa sana kama wengine, lakini sometime unavuta kitabu, unavuta na unabadilisha kidogo feelings zako. Unajua unapokuwa unajisomea somea, tupunguze ile na ngoma. Nitakuwashauri wenzangu, hizi social media zimetuharibu sana. Yaani unakuta mtu yuko tayari kwamba atumie muda wake mwingi sana, utakuta anaingia Instagram, YouTube, Facebook kila wakati. Ni mbaya hata kiafya, wanasema kule kwamba sometime una athari za macho, mapigo ya moyo, unaufanya kidogo, unaweza kuona vitu vikawa vinakushtua. Na sasa hivi kama unavyoona mitandao jinsi ilivyo, ndugu zetu, mtihani. Mtihani shehe. Simalizi sana lakini mtihani.